Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati uchaguzi mkuu wa Marekani ukifanyika Jumanne hii Novemba 5, tunafahamishwa kwamba kambi ya mgombea wa Republican Donald Trump amedai kuwa maofisa wake wanne wa uchaguzi walizuiliwa na kufukuzwa kinyume cha sheria katika eneo la kupigia kura huko Philadelphia Jumanne asubuhi, siku ya uchaguzi. Huu ni uhalifu na haupaswi kutokea katika uchaguzi wa haki na salama kama ilivyoahidiwa. Taarifa ya kambi hiyo inaeleza, huu ni ukiukaji mkubwa wa imani usiokubalika, unadhoofisha uwazi na uchaguzi wa Philadelphia. Watatu kati ya wanne waliongezwa kabla, ilieleza taarifa hiyo. Tunamtaka mwanasheria wa eneo hili Larry Krasner na maofisa wa uchaguzi kuchukua hatua mara moja kuruhusu waangalizi wetu wa uchaguzi. Taarifa hiyo inaongeza, kutoa ruhusu wa Republican kuingia katika chumba hicho kunatishia uadilifu na usalama wa uchaguzi wa Pennsylvania. Krasner, wakili wa wilaya ya Philadelphia, atafanya mkutano na waandishi wa habari ili kutoa taarifa za uchaguzi saa 4:30 kwa saa za Pennsylvania. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.